Fanya ni bebe nangu. Jamani, nitakupeni msaada wanangu kwa la zenu, sawa eh? Kwa la zenu. Jamani, mimi ndo natoaga misaada kuliko hata nani Mo. Sawa eh? Hata Mo naye anatoaga msaada.
Duniani mshangao, nashangaa mimi, duniani nashangazwa na wanadamu. Kwa nini washindwa kupambanua nini umuhimu wa Kristo? Kristo afanye nini ili umtambue?
Walipanga njama, mwisho wa siku vijana walipanga njama, wakalipa jambazi pesa kubwa, wakaua yule tajiri, wakalipa jambazi pesa kubwa, wakaua yule tajiri, tajiri huyo alifariki. Watoto walihangaika sana, walibaki yatima. Mama alihangaika sana, alibaki mjane yeye. Watoto walihangaika sana, walibaki yatima. Mama alihangaika sana, alibaki mjane yeye. Hivyo hivyo ndivyo Wayahudi walivyomfanyia Yesu. Hivyo hivyo ndivyo Wayahudi walivyomfanyia Yesu. Hawakuhesabu mema aliyofanya Yesu, hawakuona umuhimu wake. Hawakuhesabu mema aliyofanya Yesu, hawakuona umuhimu wake, walimbadilikia Yesu. Walimbadilikia wale walisimama wote wakasema,
Wakisema asulubiwe afe, mwana wa Mungu asiye na kosa lolote auawe.
Walimbadilikia
Badilikia Yesu, badilikia aliyoponya magonjwa, badilia, badilia Yesu, badilia aliyowalisha mikate na badilia.
wale walimbadilikia wale
Wakisema asulubiwe afe, mwana wa Mungu asiye na kosa lolote auawe.
wakisema,
Wakisema asulubiwe afe, mwana wa Mungu asiye na kosa lolote auawe.
Pilato akatoka nje akawaambia watu kwamba, lakini watu wakazidi kupiga kelele. Pilato akatoka nje akawaambia watu kwamba, lakini watu wakazidi kupiga kelele. Kikulacho kimo nguoni mwako uelewe, aliye rafiki wa sasa ndiye adui wa baadaye wako. Kikulacho kimo nguoni mwako uelewe, aliye rafiki wa sasa ndiye adui wa baadaye wako. Usiwategemee